Harmonize hawezi kunisaidia, labda mimi ndio nimsaidie. Ni maneno ambayo yalitamkwa na msanii Rich Mavoko miaka kadhaa iliyopita kuhusiana na Harmonize, ambapo wengi walidai kwamba baada ya Rich Mavoko kutoka WCB Wasafi, lakini baadaye na ni kuwa kama amemwachia nafasi Harmonize, vipi kuhusu kama anaweza akamsaidia? Ndipo ambapo Rich Mavoko aliweza kufunga kwamba yeye Harmonize hawezi kumsaidia, ila labda yeye ageuke aweze kumsaidia Harmonize. Rich Mavoko aliweza kutoka kwenye lebo ya WCB Wasafi mwaka 2018, lakini mwaka mmoja baadaye ndipo ambapo Harmonize naye akaweza kuibwaga record label hiyo kubwa namba moja barani Afrika, ndipo ambapo Rich Mavoko aliweza kufunguka. Lakini huku wengi wakidai kwamba uondokaji wa Rich Mavoko na uondokaji wa Harmonize basi ni vitu viwili tofauti, kwa kuwa Rich Mavoko wakati anaondoka alikuwa hajajipanga, lakini Harmonize wakati anatoka alikuwa amejipanga, na ndio maana mpaka sasa yupo kwenye peak na hajaondoka, tofauti na ilivyo kwa Rich Mavoko. Ila kwa sasa Rich Mavoko ameweza kurudi na ngoma pamoja na Chino Wanaman, ambapo ngoma hiyo imepokelewa vizuri zaidi na kuonesha kufanya vizuri zaidi. Hivyo Rich Mavoko kwa kipindi hicho aliweza kutambua kwamba yeye hategemei kusaidiwa na Harmonize, ila labda yeye aweze kumsaidia Harmonize kwenye masuala mazima ya muziki na masuala mengine ya kijamii, ila kwa Harmonize hawezi kumsaidia. Aliweza kufunguka Rich Mavoko ambaye naye baada ya kutoka WCB Wasafi aliweza kuanzisha record label yake inayojulikana kama Billionaire Kid.